Bana, nyuma yangu ni wanamichezo hawa ambao wameongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda katika jogging ambayo ilianzia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara na kuzunguka kisha kuja kuhitimisha katika viwanja vya Mashujaa hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda amewahakikishia wanamtwara kwamba yeye ndio mlezi wa vikundi vyote vya jogging ndani ya manispaa ya Mtwara na wilaya ya Mtwara kwa ujumla, lakini akiwahakikishia kwamba kutakuwa na zoezi la kutembea kila kata kuhakikisha kwamba anahamasisha watu kufanya mazoezi kupitia jogging.
Mwakani Mwenyezi Mungu akitupa uhai inshallah, tutakutana na viongozi wa jogging zote, tupange ruti ya mwaka mzima. Kila mwezi tutakuwa kwenye kata. Leo tumefanya kata hii, mwezi unaofuata tutakwenda kata nyingine mpaka tumalize kata zote za Mtwara Mikindani. Lakini pia tutaanza kuwaalika wenzetu wa Mtwara DC, wenzetu wa Nanyamba, na wakati mwingine tutakuwa tunakwenda Nanyamba au tunakwenda Mkunwa kwa ajili ya kuhamasisha jogging.
Vijana wetu mara nyingi walikuwa hawakutanishwi, walikuwa wanazagaazagaa, hawakuwa na eneo, hawakuwa na mtu sahihi ambaye alikuwa anawakutanisha. Vijana ni wasikivu, vijana ni wapenda michezo, vijana ni wapenda maendeleo. Jogging hizi ni chachu katika maendeleo ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo niwashukuru sana washiriki, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya usichoke, sisi wana Mtwara tuko tayari kwa kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange naye akaweza kupongeza jitihada hizi za wanamichezo na kuonesha kwamba yuko pamoja na wanavikundi vya jogging hapa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Jogging yetu itakuwa moto kuliko jogging yoyote, na waahidi. Ila kuna jogging moja ile ilikuwa nyuma yangu, niliamua kuifuata. Yule jamaa yule pale, yule bwana ni fundi, nitakuwa namwalika mara moja moja, wewe hapo. Niwaahidi pia wale maveterani wenzangu, tutaungana pia kwenye veterani mbalimbali, iwe ya manispaa au sehemu nyingine. Na kesho nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atawakaribisha Msanga Mkuu, kuna jambo kule, na nadhani kwenye mechi ile ya utangulizi dakika 10 za mwisho tutaingia ili kuonyesha uwezo wa Clatous Chama ukoje.
Nao wanamichezo ambao wameshiriki jogging hii akiwamo Salumu Mkemi wameweza kuzungumzia juu ya umuhimu wa kufanya mazoezi.
Hata madaktari wanashauri at least upate dakika 150 kila wiki katika kufanya mazoezi ili kuwa fiti. Ndio maana sisi tunaweza tukakimbia kwa umbali wa kilomita 10 mpaka 20 kila siku bila kuchoka. Kutokana tayari tushajitengeneza hivyo. Na ndio maana tukikimbia barabarani huoni tofauti kati ya sisi na vijana wadogo kabisa. Wewe ukiniangalia sasa hivi umri wangu ni miaka karibia 45, 46, lakini bado nakimbia na mtoto miaka 14 naweza nikamtoa nishai vile vile.
Kwa siku ya leo nimekimbia ruti yote nimemaliza.
Wakati tunasubiri Jay Bonge, tujue kati ya Yanga na wengi hapa.
Kwa miaka toka Sasa hivi nina miaka 10 nafanya mazoezi. Mazoezi ni afya.
Wewe mwenyewe una miaka mingapi?
Miaka 80.
Una miaka 80? Kwa hiyo unafanya mazoezi kila siku?
Kila siku nafanya mazoezi.
Mazoezi aina gani?
Kimbia na ya viungo.
Kukimbia unaweza kukimbia kwa umbali gani?
Nimekimbia marathon, nimekimbia kilomita 10 na leo nimekimbia sijui kilomita ngapi sijui.
Basi hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha zoezi la jogging asubuhi ya leo Jumamosi hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani, akiongozwa na mkuu wa wilaya Mwanahamisi Munkunda.